Na Magoma. Hawa ndo walikuwa kule ndani wanapambana, sisi tuko nje. Vipi jamani? Vipi jamani? Hawa Brighton wakala mwenzio. Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Wazazi wake Magoma, familia, poleni, lakini mke wake pole sana shemeji yetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kaka yangu Tundu Lissu Antipas, kaka yangu Godbless Lema, lakini mwenyekiti wa kanda hii, poleni sana wanachadema wote kwa kumpoteza kaka yetu Magoma. Mimi Magoma yangu na hatujakutana barabara vizuri mno. Na namuona Mheshimiwa Tundu Lissu anacheka anacheka, lakini hatujakutana barabarani. Lakini pole Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini niwapongeze viongozi wa Chama cha Demokrasia na Chadema, kuanzia mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, kaka yangu Lema mwenyekiti wa kanda, lakini kaka yangu Golugwa, mwenyekiti mstaafu wa Chadema mzee wetu Aikaeli Freeman Mbowe. Mimi nimeshuhudia juhudi za uongozi huu kupambana pamoja na Magoma kupigania maisha ya kaka yetu aliyeko hapa. Ndio, kwa hiyo niseme tu kwamba asanteni sana, nimeona kama mwanafamilia. Lakini niko hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Babati mjini. Asante sana dada yangu kwa kuja toka jana. Mkuu, mimi na mkuu wa mkoa na wewe tunajadili, baadaye tukaamua mkuu wa mkoa amekosa ndege, inabidi wewe umwakilishe mkuu wa mkoa. Asante sana dada yangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao uko hapa. Mimi ndio niseme pia nimemuona mwenyekiti wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Siha, naomba pia nitambue uwepo wake hapa, najua atakuwepo hapa. Nakuja nilisikia akiwa anaongea na alielezea na ametoa ushauri mzuri sana sisi kwenye sekta ya afya, na ushauri huo tunauchukua. Na niwaambie miaka minne, elfu mbili, miaka minne iliyopita, mitatu iliyopita, ilitokea kwamba kila watu wanaofika Ocean Road 80% wanafika kensa ikiwa stage ya mwisho ambayo haitibiki. Na tulipokwenda na kamati ya bunge, ukiangalia data zote iligundulika kila mtu anayekuja Ocean Road anafika amechelewa sana Kansa imechelewa sana na wengi wamekwenda kwenye madawa mengine haya ya kienyeji ambayo wakati mwingine mengine yanaongeza tatizo. Wamekwenda wakifika Ocean Road, wengi 10% tu ndio waliokuwa wanafika pakiwa 20% wanafika ikiwa kensa iko stage ya kwanza hasa hasa ya pili, na wengi wakawa maisha, lakini ikiwa kensa imefika stage ya mwisho. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akatuita Ikulu na akasema hii ni hatari sana, njoo tuje na solutions za kuhakikisha hili jambo halitokei tena. Hajafanya hivyo, maana yake ndio maana uliona ziliwekezwa fedha trilioni 6.7 kwenye sekta ya afya, lakini zikawekezwa kwenye eneo hili la kensa. Na kilichofanyika baada ya hapo, tumeanza kuona, tumekwenda na kamati ya bunge ya mwezi wa kumi mwaka jana, tumekuta sasa hivi 75% ya Watanzania wanakwenda Ocean Road ikiwa kensa iko stage za mwanzo na inaweza kutibika. Maana yake sasa inagundulika mapema kule chini, na ndio maana mmeona kwa yale maelekezo ya rais, tuna madaktari tunaita madaktari wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wanazunguka mawilaya yote. Mojawapo ya eneo wanalolisisitiza tukienda chini ni kuanza kutambua haya magonjwa mapema ili watu wapelekwe kule, lakini kujenga uwezo chini, kwa sababu kama ambavyo nimesikia baadhi ya viongozi wakisema, wakati mwingine kiongozi anakuwa anaumwa, anakwenda zahanati, ndio senta ya kwanza, wanafikiri ni vidonda vya tumbo, lakini wakati mwingi ni vidonda vya tumbo vinabadilika ghafla, zinageuka kuwa kensa. Kwa hiyo anakuwa anatibiwa, anafika wakati amechelewa. Na niwaambie habari njema, baada ya rais wenu kujua hili tatizo, aliwekeza resources kubwa sana kwenye eneo hili la kensa. Na leo nataka kuwaambia hapa Tanzania, na mashine imewashwa ina miezi 4 sasa, tuna uwezo wa kugundua kensa ambayo itatokea miaka 10 ijayo, inagundulika leo. Maana yake tutaweza kutibika mapema. Hicho ndicho ambacho naweza kuambia. Tuna uwezo wa kugundua kensa leo. Kakaangu, mkiongozi wangu pia na wewe Mheshimiwa Tundu Lissu, kakaangu Lema, nataka kuwaambia, kuanza kuhamasisha kwa nyie. Leo mkipima mapema, ikigundulika ndani ya Tanzania unatibika. Na mimi nataka niwahakikishie mpaka ifike mwisho wa mwaka huu, kwa maelekezo ya rais na strategy ambazo rais ametoa resources kwa ajili ya kufanya, tunatamani tufikie 95% ya watu wawe wanagundulika mapema na iwezekene kutibiwa mapema. Mashine hiyo iliyoletwa, ukienda Mheshimiwa Tundu Lissu, ni kama ni mashine ambayo kwa Afrika ni tuko nchi nne tu sasa tunayo hiyo mashine. Ndio maana unaona wamekuja Rwanda, wamekuja Komoro, wamekuja Zambia, wamekuja wapi sasa wanaleta watu wao kuja kutibiwa Tanzania, kwa sababu mashine hiyo iko moja tu kwa maana hii ukanda wetu, lakini kwa Afrika ni ya nne kwa Afrika. Kwa hiyo kwa kweli ushauri ambao mmeutoa hapa tunaenda kuufanyia kazi. Lakini niseme tu mengine, tunapata shida sasa hivi sana, naombeni hayo maelekezo yote tunayotoa kuhusu ulaji, namna ya kula, kufanya mazoezi na mengine, hayo ni muhimu sana na kuangalia afya yako. Lakini niwaambie, kwa miaka 3 iliyopita ilikuwa ukipata uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, ukipata uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, ilikuwa ukija pale Muhimbili tunakufungua vuvu lote, unafunguliwa hiki kichwa chote, alafu ndio tufike chini kwenda kuweza kutoa uvimbe wa kensa chini ya sakafu ya ubongo. Lakini nataka kuwaambia leo, na nimesema nitumie hii fursa kueleza hayo ili Watanzania wajue, ili wengi waweze kuja na wengi tuweze kuokoa maisha yao. Niwaambie leo, ukipata huo uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, maana yake ilikuwa unafunguliwa ubongo. Nataka kuambia rais wetu, mashine zimenunuliwa, imekuja sasa hivi. Ukiwa na uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, tunaingia tu hapa kwenye pua, tunaingia alafu inapasuliwa bila kuhitaji kufungua kichwa, na tiba hiyo inapatikana ndia peke yake mpaka sasa, na inakupatikana hapa Tanzania. Lakini ilikuwa ukipata shida ya moyo, ilikuwa unafunguliwa hiki kifua chote. Lakini teknolojia iliyopo sasa, tatizo Watanzania, na wakati wote ametuambia asiwepo Mtanzania yoyote anayekufa kwa ajili ya kukosa haya mambo mengine. Kaka yangu huyu ambaye amefariki leo hapa ni shujaa, na niseme kwa nini ni shujaa. Amesema hapa aliyekuwa anasoma hotuba ya Mheshimiwa Freeman Mbowe alifanya ushirikiano sana kwenye wakati wa mafuriko ya Hanang. Alifanya kazi kubwa, lakini leo niwape siri ambayo ni mimi peke yake na mimi nilikuwa nayo. Wakati tunahangaika na namleta Freeman Mbowe na wewe Lema, anawaleta kwenye mafuriko ya Hanang. Huyu mwanaume aliyelala hapa alikuwa ameshajua kensa imeenda mbali na uwezekano wa kupona ni mdogo, lakini hakulala ndani, aliamka na tukawa naye tunawashughulikia watu waliokuwa na matatizo kule Hanang tunayemzungumzia. Yaani wakati huo ni miaka miwili iliyopita. Wakati mwingine wengi wamekuwa wakiniuliza, hivi unasemaje? Sisi madaktari mambo mengine yanabaki sisi wenyewe. Lakini kaka aliyelala hapa Magoma, wakati Lema unakuja naye na wapokea na Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenye hospitali ya mkoa na wapeleka kwenye hospitali ya wilaya, tayari Magoma yeye anajua kansa yake probability ya kupona ni almost zero, na anajua kwamba anaweza akaaga dunia wakati wowote, lakini alinyanyuka kwenda kuwasaidia wenzake wa Hanang na kuhangaika kuokoa maisha ya watu wengine. Huyu ndio Magoma tunayemzungumzia na tunayemsema hapa. Kwa hiyo sisi ili nisichukue muda wenu, naombeni niseme tu moja. Mamangu umeachwa, katibu wangu naomba nimpe salamu zangu, shemeji yangu. Shemeji yangu sasa kuna haja shemeji yangu kumsumbua aje hapa? Kuna haja kumsumbua aje hapa? Lete milioni 1. Lete milioni 1. Ameshamleta hapa mbele mwenyekiti wa chama, mimi sina sababu. Naomba katibu wangu msimamishe, mkabidhi tu milioni 1. Milioni 1 yake mkabidhi. Huyu hapa tutapitia kwa Lema au kakaangu Golugwa, tutakuletea milioni 4 kama kuna mambo madogo kuhusu watoto uweze kumalizana nayo. Uweze kumalizana nayo. Lakini shemeji yangu tutakuja kujadili. Nina programu yangu ya kusomesha watoto bure. Kama utaifurahia shule ambayo tunapeleka watoto na kama watoto watakubali, tuwapeleke hiyo shule ambayo unawapeleka hawa ambao tunawasaidia, ili tupate kutoka kizazi cha huyu mwanaume, tupate wanaume na wasichana strong kama huyu, kwa sababu hatutaki tupoteze watu strong kama hawa. Hatutaki tupoteze watu kama hawa. Kwa hiyo shemeji yangu usiogope, Yesu yuko ndio mume wako, lakini yuko kababa mzee wangu Tundu Lissu, wako viongozi wa Chama cha Demokrasia na Chadema, lakini au nimesahau? Nimesahau Haki ya Mungu sirudii tena. Sirudii tena, sirudii tena. Nimesahau, yani nimesahau, sirudii tena. Nimedelete document kabisa, yani sio akili kabisa. Una delete document moja kwa moja. Lakini shemeji yangu tupo, wako viongozi. Lakini rais wako ni mwanamama. Ametuelekeza mambo mahususi sana mawaziri. Mkiniona nasimama hapa nafanya mambo, sio mimi nafanya. Ni aliyeko nyuma yangu anayetupa confidence hii yote ya kusimama. Nikikwambia tutakifanya, nasema kwa kiburi kwa sababu najua Dr. Samia Suluhu yuko nyuma, na nikimwambia ananibeba na tunashirikiana pamoja nawe. Kwa hiyo nikuhakikishie una hao wote. CCM inakulinda, Chadema inakulinda, uko salama kabisa, tumeshikamana kama Watanzania. Uko salama kabisa, tunakulinda. Lakini unajua shemeji wako Lema anavyokupenda, anajali sana, saa zote ananipigia. Tulidiskasi sana na Lema akiniambia tumwambie tusimwambie. Nikamwambia tusimwambie kwanza, angalau apate hata raha kidogo. Akaniambia basi nikienda nitamwachia maneno ya Biblia.
Nikienda ndamwachia maneno ya Biblia. Kuna nyimbo namtengeneza. Akaenda kucollect, ananiambia nachukua flash nikacollect nyimbo. Uliniaga, nimekuja kusikia hapa, kumbe ulipeleka zile nyimbo ulizokuwa unaniambia. Umepeleka zile nyimbo. Kwa hiyo kakaangu Golugwa, tunakupenda sana. Ni mwanadiplomasia mzuri sana, na nataka nikuambie Chadema wamepata jembe na ni mwanadiplomasia mzuri sana, ni kaka mwenye akili nyingi sana, lakini huyu kaka ataokoa maisha ya watu wengi sana. Ataokoa maisha ya watu wengi sana. Ni kiunganishi kizuri sana. Ndugu zangu, nawapenda sana, Mungu anawapenda sana, lakini nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kuungana na sisi. Asante sana mkuu wa wilaya Babati, na nikuombe shemeji yangu, huyo mama aliyeko hapo ni mkuu wa wilaya wa Babati. Chochote kikitokea we nenda kwake. Mimi najua ni jembe la Dr. Samia, itafika kwetu mara moja na mambo yatafanyika. Asante sana na Mungu awabariki, nawapenda sana.
Asante Mheshimiwa Waziri. Ninafurahi jambo moja kwamba misingi na maadili tuliyokujenga Chadema hujaharibika. Hilo ninafurahi. Ninajisikia fahari kwamba ile misingi tuliyokupa basi unaendelea vizuri kabisa. Wasikuharibu baba, wasikuharibu tena. Na naibu waziri, kwa kweli ulikuwa unaelezea hapo utafikiri unatoa majibu bungeni kutoka swali la mheshimiwa mbunge wa Arusha Lema. Umeelezea vizuri sana. Nilikusikia siku moja ukielezea kuhusu gene edit, nikasema Dr. Mollel hili ndio eneo lake. Dr. Mollel watu wanaweza wakamchukulia poa, lakini huyu jamaa ni kichwa kichwa fulani kimetulia vizuri hasa kwenye eneo la afya. Kwa hiyo asante kwa kutuelezea haya, na naomba nile echo kwa nguvu kwamba ni vyema kwenda kucheki afya kama ambavyo mtaalam daktari ametuelezea, ni vyema kwenda kucheki afya. Mungu akubariki sana daktari, asante, umetupa neno la faraja. Na waombolezaji wote naomba tupokee faraja hiyo kwa kusema amen. Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Manyara pamoja na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema. Kuna jambo fulani hivi ambalo watakwenda kulifanya, lakini jamani ni kabla sija, naomba mtakuja au mmejipangaje sijui, lakini naomba mwenyekiti Welwel, ninaomba niliseme tena, ninawashukuru sana mwenyekiti Welwel, umeratibu mambo haya yote pamoja na wanachadema wote kwa michango. Niliona jedwali lenu lile mlichanga karibia milioni kadhaa, ni michango kutoka kwa wanachadema hawa na kuwezesha mambo haya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mwenyekiti na kamati yako yote na wanachama wote, wenye viti wa mikoa, mwenyekiti Gervas Mungure, mkoa wa Tanga, mkoa wa Manyara, mmetuunganisha wanachama na tukafanikisha jambo hili. Jamani, Mungu awabariki sana mwenyekiti kwa kuwaunganisha wanachama na jambo hili limetokea. Sasa naomba niwakabidhi maiki ili muweze kuendelea sasa. Welwel, karibu ili muweze kuendelea na yaliyoko mbele.
Peoples. Dr. Mollel, hii inachomekea tu aliusi wakati unasema kuna kipimo mmeleta cha ampasui kichwa, ni kinafanya straight kupitia puani, kinatoa ule uvimbe. Sharifa mchokozi sana akaniambia, Mheshimiwa Lema, haya mambo unafanyia hapa wewe, hao walishakoseaga baada ya kupasua tumbo akakata mguu. Nimesema nikutanie tu mheshimiwa, lakini mnaendelea vizuri sana na mnaupiga mwingi. Nilisema nikutanie tu hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa nimkaribishe Mwalimu Kesi, ana jambo la kuwashirikisha. Naomba tumsikilize. Mwalimu Kesi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu viongozi wakubwa wote tuliohudhuria kwenye msiba wa ndugu yetu kwa lengo la kuja kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho ya maandalizi ya akhera, sisi sote tunatakiwa tutambue ya kwamba hakuna kilichoko chini ya jua kikakanyaga mgongo wa ardhi kikawa chini ya mbingu ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa ukisimama juu ya mgongo huu uko ndani ya chumba cha mtihani. Mtihani ambao Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba viumbwa viwili ambacho ni uhai na umauti. Anasema lengo la kuvileta viumbwa hivi viwili kwa sisi wanadamu, anasema ni ili kutujaribu miongoni mwetu ni nani mwenye vitendo vizuri zaidi. Hivyo ukisimama utakaposimama, kuna siku itafika Mwenyezi Mungu atasema aina malakul muluki al-yawm, wako wapi wale waliokuwa wakijiita wafalme katika ulimwengu? Patanyamaza. Atauliza tena, wako wapi waliokuwa wakijiita walimwengu katika walikuwa wakijiita wafalme, viongozi wakubwa katika ulimwengu? Patanyamaza. Pakinyamaza maana yake ni kwamba hakuna, wote tutakuwa tuko chini ya ardhi. Atasema leo ufalme ni wa kwangu, leo ufalme ni wa kwangu. Sasa tunachoomba sisi kwa Mwenyezi Mungu, kila alosimama kwenye sekta atakayosimama asimame kwa ajili ya Mungu. Ukiingiza hofu ya Mungu ndani ya nafsi yako, hakuna utakachokwenda nacho wewe tofauti. Mwenyezi Mungu alipitisha baadhi, kila karne zilizopita alileta manabii. Lengo la kuwaleta manabii ilikuwa lengo lake anataka awakute wale watu walioharibika wameletwa waje watengenezwe. Kwa hiyo kwenye hii dunia hakuna atakayekaa akatengemaa wakatengemaa watu wote. Wako watakaotengemaa na wako watakaoharibika. Hivyo mimi nimesimama hapa kwa niaba ya viongozi wa kiimani wa eneo hili, ambaye kuna imamu hapa, kuna shekhe wa kata yuko hapa. Mimi naitwa Mwalimu Kesi, mimi ni Mchaga wa Marangu. Kwa hiyo lengo ndugu yangu Lema ilikuwa tukinongonezana hapa, yeye Lema, mimi Kesi. Maana yake ni kwamba tunachokusudia, huyu bwana ametangulia mbele ya haki. Sasa naomba turudi tuulize maneno ya Mungu. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anasema wala nabiluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsu minal amwali wal anfusi wathamarati wabashiri swabirina. Na lau tukiwajaribuni nyinyi kwa kitu tukawatieni hofu, yani ukapata hofu, kuna jambo la kusupa msukosuko ukapata hofu. Nataka tuelewe hapa, kila mmoja atulie asikilize, maana kuna mtu akitiwa hofu anaenda kutafuta mtu wa kumtengeneza, kumbe wale watu hawawezi kukutengeneza zaidi ya Mungu. Anasema waljui, tukawapa njaa, kukaja kipindi cha njaa, pakatokea mtihani. Anasema wanaksu minal amwali, tukapunguza katika mali mlizokuwa nazo, wal anfus, nafsi zikaja, ndo kama hivi leo ndugu yetu ametangulia mbele ya haki, wathamarati, na matunda yakapungua. Anasema wabashiri swabirina, wapashe habari watakao kuwa na subira. Anayekubali kusubiri ni nani huyo ambaye yeye akifikwa na misiba hii usema Waislamu kule, kama mnasikia kila akitokea kuna msiba, Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni Mwenyezi Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu sote tutarejea. Sasa leo ndugu yetu kaenda, jamani, tutambue hakuna anayeweza kumiliki kifo cha mtu isipokuwa nani? Leo ilikuwa tunaambiwa kwamba kuna mtu kamiliki kifo, kuna watu tusingeishi. Kwa sababu kuna mtu inawezekana anakuchukia wewe pasipo wewe kujua, anatamani wewe ufe, lakini ndio haiwezekani. Mwenyezi Mungu anaweka nini? Ulinzi wake. Sasa salama yetu, ili tufike salama, tunaomba kwamba kwa mamlaka ya viongozi maelekezo, mamlaka ya familia baba yake na ndugu yetu kwa jina la huko anafahamika kwenye Uislamu ni Rashid Jumanne, kwa kule anafahamika kama Derrick. Lakini leo Rashid kalala. Sasa hivi hapa sio kwamba asikii, Rashid anasikia, Rashid anaona. Rashid kila tunachokifanya hapa, kila aliyosimama hapa anajua fulani kanisindikiza kaja. Lakini leo Rashid kaondoka peke yake, alichofungwa nacho sasa hivi amemalizika hapa. Rashid ataondoka na sanda moja na matendo aliyotanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tulobaki hai tumetanguliza nini? Kwa hiyo sisi kwa maelekezo sasa ya familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata bun adama inqata amaluhu illa min thalath. Anapokufa mwanadamu amekatikiwa na amali zake zote isipokuwa anabakiwa na mambo mangapi? Jambo la kwanza Mtume anasema sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Kwamba sasa hivi Rashidi kama kuna mahali ameandaa, yani kwenye kiwanja chake akaandaa eneo la barabara watu wapite, kila atakayekanyaga pale anaandikiwa thawabu. Rashidi mimi nakumbuka nimekutana naye kwenye matukio sio limoja, zaidi ya matukio matatu manne. Nilikuwa huwa nikimuona namwambia una rangi ya Mtume. Una rangi ya nani? Ya Mtume. Atatoa, atafanya katika kheri zinazoonekana. Kwa hiyo kwa malengo yaliyopo, niwaombe viongozi, niwaombe viongozi, niwaombe viongozi wangu wa kiimani, niwaombe viongozi wa kiserikali, niwaombe viongozi wa vyama kwamba mazingira yalipo. Kwanza nimefurahi kukuta aliposimama ndugu yangu hapa akasema tuangalieni yatima, tuangalieni yatima. Watu wamenyanyuka, wametoa fedha bila kulazimishwa. Na mzee sasa sikiliza, hii sikia, wanapigwa watu wote, ukiwa kiongozi, ukiwa nani, hii unakula rungu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, araaita yukadhibu bidin, je wamfahamu? Je wamfahamu yule anayekadhibisha siku ya malipo? Ni nani huyo? Adhalika alladhi yad'u yatima, huyo ni yule ambaye msukuma yatima. Msukuma? Msukuma? Mbona hatusemi kwa nguvu msukuma? Wala yahudhu ala ta'amil miskin, na wala hawahimizani juu ya kuwalisha maskini. Hii inapiga kila mtu. Hujahimiza juu ya kuwalisha hawa, utakula rungu. Kwa hiyo leo ulichokifanya, kwanza Mwenyezi Mungu akubariki na akulinde. Sema amina. Maana ya amina ni kwamba Mungu akukubalie. Usije ukafikiria hapa kuna mwanamke anaitwa Amina alikukataa kwamba itakuwa balaa. Hapana, anatakiwa uelewe hili. Sasa mimi na nyinyi tuangalie, kwa sababu tuko hapa na viongozi wakubwa. Ndugu yangu Lema, kuna mtu atakayefungua msikiti huko hapa, una bado msikiti unahitaji fedha nyingi na wanatakiwa waujenge. Huyu bwana kwa kuwa na yeye alikuwa mtoaji, tunachohitaji sasa tumuwekezee. Watu wanaswali kutwa mara ngapi? Ile labda ni mjue nini kinachoendelea, maana wakati wanaadhini alikuwa kiongozi wangu asimama hapa, akafuatwa akaambiwa bana kumeanza adhana, akaweka maiki pembeni. Sasa faida iko moja. Ukisikia unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake kwa lugha ya Kiswahili mnaambiwa nyie wote mlioko huko nje, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Jamani tunaelewa? Sio kelele ile. Ashhadu an la ilaha illallah, nakiri kwa moyo wangu na kubaini kwa ulimi, na wafahamisheni wote hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Acheni vyote njooni tumwabudu Mungu. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, nakiri kwa moyo wangu na kubaini kwa ulimi wangu kwamba kama wewe hutaki kuja, atasimamishwa Mtume Muhammad siku ya Kiyama, alitumwa ni mtume wa Mungu, atakuwa shahidi kwamba ulikataa kufanya ibada na yeye alikufikishia. Atasema yule muadhini, hayya ala sala, njooni katika maombi tumuombe Mungu. Hayya ala falah, njooni katika ufaulu tumuombe Mungu. Atamalizia atasema Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, la ilaha illallah, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Kwa hiyo baada ya haya niseme sasa, nawaomba, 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 nawaomba sasa tumefikia kwenye malengo. Twendeni pamoja. Tumefikia kwenye nini? Kwenye malengo. Baba, nakuomba kwa sababu tayari mimi nilishakuwa na wewe, tuna mahusiano ya karibu. Naomba wewe kama baba, ukianza wewe, hawa viongozi wa chama na wa serikali watafanya jambo kubwa. Naomba wewe uje ufungue. Utamuita. Kuna maelekezo, ngoja utanisamee kidogo. Mimi hapa sasa nimesimama, hii mamlaka sasa ni ya Qur'ani inaelekeza. Anayetakiwa kuanza ni baba, sio yeye aje amalizie mwisho. Maana yeye akiweka kile mtakachokileta wote kitatiliwa baraka kwa sababu baba kaanza. Sawa mzee, naomba babangu njoo nikishafungua. Na kuna kitu tunatakiwa tufahamu. Kuna mtu amesimama hapa akazungumza, wote walisimama wamesema viongozi wa kiimani mnawahusia mashehe wasimame waiseme haki. Waiseme nini? Haki. Jamani tunaambiwa hivi, hatoingia peponi, hatoingia peponi mtu yoyote ambaye kifuani kwake pana chembechembe ya kibri. Akaulizwa Mtume, kibri ni nini? Akasema, akaulizwa akasema, je, mimi nikioga nikatakata nikapendeza nikaonekana nimetoka barabarani mimi ni msafi, takuwa na kibri? Akasema hapana, inna Allah jamilu yuhibbul jamala, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vilivyokuwa vizuri. Akasema alqibru, kibri, kibri baturul haqi wa khamtun nas, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Huyu ndo ana kibri. Baba, naomba ufungue, alafu baada ya hapa sasa tukabidhiane kwenye mazingira ya kuangalia. Katibu wa msikiti, nikuombe pia usogee, naomba sasa ufungue kwa kile ambacho umekikusudia.
Asante sana mshereheshaji, lakini kabla sijafungua ninawiwa kusema neno moja la shukurani kwa niaba ya familia. Mmetushika mkono, asanteni sana kwa kuja kwenu. Kwa kweli, pamoja msiba huu ni mzito sana, lakini kwa ujio wenu Mmetubebea, tunaona mwepesi. Tunasema asante sana. Maelezo mengi yameelezwa, wadau wengi waliotunga mkono wametajwa. Kwa kweli mlitusapoti. Wenzangu hapa kijijini wamekuja kutuunga, ni kijiji cha Matufa hiki kwa wale wasiofahamu. Wamekuja kutuunga mkono kwa moyo mkunjufu, tunasema asante. Mwanangu Mary, umetunadi vizuri sana. Mimi baba ulinipa mtihani mkubwa sana wakati msiba unatokea, nilikuwepo. Deriki tunamuita Rashidi, jina la babangu. Tutamzika wapi? Hanang alipokulia, alipogombea ubunge, njozi zake zikayeyuka. Tutamzika Arusha alipojijenga kichama na kakake Godbless Lema, au tumlete nyumbani kwa wazazi. Lakini nilipokupigia simu ulinisaidia kunyoosha maneno. Asante, wewe ni mwanamke shujaa, unaweza kushika boma. Mengi yamesemwa, karibu nyumbani, upo kwenye mikono sahihi. Mimi baba nipo, ndugu tupo, tutasimama imara na wewe, hakuna kitakacho haribika. Kwa kweli familia tunajivunia kuwa na mke bora sana. Asante sana. Na kwa mama wa Mary, mama umezaa watoto wazuri sana. Tumekuwa Muhimbili, binti zako na wenza zao walikuwa wanazunguka kila mahali. Asipokuwepo Mary, wadogo zake wanakuwepo na wenza wao wanakuwepo, mwenye chupa ya chai, mwenye chupa ya uji, mwenye chupa ya chakula sijui na nini, mlikuwepo. Mama, umezaa familia yenye watoto wenye upendo sana. Tunaomba tuseme asanteni sana. Kwa ajili ya hoja iliyotolewa hapa na shehe, kama familia, sababu imekuwa haraka kidogo, tutatoa 100,000 ya kufungua, lakini tayari tulikuwa tuko na mawazo mazuri. Hiyo sadaka umesema ni sadaka endelevu, mnaomuita Derrick, lakini kwetu ni Rashidi. Alikuwa na mawazo ya mbali sana. Amefariki akiwa na umri mdogo, karibu tu anataka kufikia miaka 40. Mwezi ujao tarehe 12 ndo alikuwa anafika miaka 40, lakini alikuwa na mawazo ya mbali sana. Ulichokisema kwamba tumtengenezee sadaka tulijalia. Sisi kama familia tuna mpango madhubuti wa hili pamoja na mambo mengine ndani ya familia, ila kwa kuanza tutatoa 100,000 kwa sababu imekuwa kama fumanizi. Tuna 20,000 tunaomba tukukabidhi. Asante sana.
Asante. Haya, tunashukuru baba. Sasa baba, naomba useme haya maneno alafu unakwenda kukaa. Sema Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khaira minha.
Allahumma yajidni batil kulufni khaira minha.
Maana yake kwa lugha ya Kiswahili anasema, ewe Mola wangu wa haki, na kuomba unipe ujira kwa uvumilivu wa msiba wangu nilioupata, na unipe badali ya Derrick alotangulia mbele ya haki, ambaye atakuwa na yeye ana msaada kama alivyokuwa yeye. Amen.
Amen. Asanteni sana. Tupo pamoja.
Haya, sasa kuna nakabidhi maiki kwa sababu niko na viongozi ambao wao, ndugu yangu Lema yeye atawatamka, kuna watu wako ifanyike kazi moja ambaye ni ya ziada, maana tumekutana hapa.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu, mmemsikia ndugu yetu Kesi alichokisema na familia imeshatuanzisha na tuna muda mchache. Sasa hapa tulitana na viongozi wenzangu, mwenyekiti wa kanda akawa anaangalia, tunaandika majina ya watu ambao tukiwataja nafikiri wafuatwe huko, na tunaomba, tulishauriana hapa, sio mwenyekiti, kwamba isiwe pledges, ni bora iwe pesa ambayo unayo, yani sio ahadi, hata kama ni hela ndogo, lakini bora ndogo. Sasa tunaanza na mwenyeji wetu Matayo Gekuli, mwenyekiti wetu wa mkoa. Hili zoezi sasa hivi ni la pesa, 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 hela, hela, weka hapo. Alafu mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa Matayo ametoa 50,000, mwenyekiti wa kanda. Mzee Sule, ukisikia mwenyekiti wa kanda ameitwa Mzee Sule, na wewe Mzee Sule unakaa nyuma mwenyekiti wa kanda. Mungure njoo. Mwenyekiti wa kanda ametoa laki, naomba kalamu. Kesi, unaona mimi nikufanyia kazi nzuri manake mimi stoi. Hiyo ni mila zetu wote Mchaga. Mheshimiwa Mungure 50,000. Mheshimiwa Mungure 50,000. Mheshimiwa Sule, mzee wangu. Mzee wangu hapa ni hela mzee wangu. Mzee makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu katibu mkuu mstaafu na Daniel mmeandikwa. Dr. Mao, naomba hela mzee. Tunaomba hela, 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 hela. Hapa tutaki ile neno nitawaombea. Wewe hapa tunataka hela. Shaibu, Shaibu. Unalaza uso? Hela, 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 hela. Antero njoo mbele. Boniface Kimario, Aisha yupo wapi? Aisha. Waziri. Mshikapi. Dr. Mao ametoa. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Milioni wasi baadaye. Mpaka nimalize hao. Okay. Okay, asante sana Shaibu. Aisha karibu. Shaibu.
Kabisa msikiti unahitaji zaidi ya milioni 20.
20, kwa hiyo mje mmejipanga panga. Mheshimiwa Lissu na yeye baadaye baadaye huyu anakuja na wakina Molel huyu. Mheshimiwa Lema upande anafanya kazi atasamehewa. Mheshimiwa Kiwelu hizo ulikuwa unainama nimekuona. Advocate Kwamara Valerian. Valerian. Dada hapa hapa, hela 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 pesa dada. Hela hii. Okay, asante. Emma Saro, ongeza hela, ongeza. Juzi ulipata shida, watu waliandamana sana, ongeza hela. Hamna, ongeza, mimi nitakukopesha. Saro, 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 njoo. Huyu jamaa bado anatamani jimbo, njoo mkate ni chai hapa. Mheshimiwa DC, DC wewe unakuja na mama kabisa kama milioni 10 hivi tumalize biashara. Mheshimiwa Katibu wa CCM, tunaomba hela. Tunaomba hela. Usijali baadaye. Katibu wa CCM ongeza hela. Nyie kampeni za uchaguzi wa serikali mtaa mkutumia hela nyingi sana. Si mlipita bila kupingwa? Mgonja, mgonja, wewe mgonja.
Mpare huyo.
Huyu ni mpara amejitahidi sana kutoa.
Natoa ngapi? 50?
I'm sorry, huyu Mayala, Mheshimiwa Mayala, karibu kamanda wangu. Asante sana Mayala.
Sijatembea na keshi ila nakuwekea 100,000.
Okay, kwenye simu ya nani anawekewa Mheshimiwa Kesi? 100,000 sasa hivi.
Simu nilotoa namba ni simu ya imamu. Kuna namba ya kwanza ya 30,000 itawekwa na bwana yule mwingine alikuja na
Lucy Owenya. Yuko wapi? Okay, haya. Mayala mkuja tayari. Advocate Lista. Wakili hapa tunataka hela hapa sasa hivi. Tawaombea sasa hivi ni hela. 50 sio? Okay. Wakili peleka huko. Tuna Dada Lomoyan, mbunge wetu mstaafu Afrika Mashariki. Asante sana dada. Asante Lucy tayari. Mungure tayari, dada Lomoyani anakuja. Angalia mama, zamu yako Rosi, Mama Rosi kamili. Oh. Okay, asante. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Hebu ngoja.
Itakuja ni Hamisi. Imamu Hamisi. Hamisi
Anasema atakupa kitengo cha kusimamia kampeni zake. Kwa hiyo ameridhika. Simon rafiki yangu.
Hamisi Salim.
Simon yuko wapi? Simon yuko Brighton, Simon John hapa.
0786
Brighton hela. Hela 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 hela. Simon yuko wapi?
41 74.
Usipokuja mimi nakutolea afu nakudai mjini. Simon Joseph. Simon, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unakuja yani usije na mambo ya eti hivi. Wewe unatoa kabisa hela yani mpaka tunaita ulinzi hapa. DCC huko. Simon ametoa 100,000 hapo. Hapa jamani zinakuja kuja laki laki tu hapa. Rose kamili tayari. Brighton ni wapi?
Nilimwambia jamaa nitafutie nani.
Tunapokea dola pia hapa.
Mangi, mbona ndogo hizo? Laki ipo weka. Kadege. Huyu mpare unaweza kuta ashaondoka. Hizo zoezi likianzaga wapare wao wanaondokaga. Mpare anayechangiaga changiaga mgonjwa tu kwa kweli. Unaweza kuta Kadege anayetafuta nini pale mijingu. Kadege. Mwenyekiti Bawacha Sharifa, umeama nimekuona, njoo hapa. Saro tayari. Sawa, weka. Well. Okay, 100,000. Mungu akubariki dadangu sana. Okay. Mheshimiwa Sadeka. Mheshimiwa Sadeka. Wewe unawakilisha taasisi kubwa wewe. Kama hazitoshi tunapokea bangili za dhahabu. Asante sana. Okay, 50,000 atapeleka kwa imamu eh? Asante sana, Mungu akubariki. Sasa hapa tuliobaki Mheshimiwa Lissu, hela. Okay, asante sana. Tukimsahau mtu hapa. Sasa Shaibu, Antero kwa wapi? Antero. Matayo tayari. Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa kamati ndio zamu yenu sasa. Mnajipanga eh? Chekini hata maza kama vipi mnampigia tu mama hapa ngo. Wenye viti wa wilaya chama chetu Johni. Wenye viti jamani, tunachangia msikiti. Yes, sio? Jamani tunachangia msikiti ni jambo litaweka alama nzuri sana kwa Derrick. Wenye viti wa wilaya wote walioko hapa mkoa, si ndio mwenyekiti? Wote wa mkoa Manyara, Arusha, watu njoo mtaje. Mtaje. Wewe mtaje tu.
Nancy Leamuya.
Haya, umesikia Nancy njoo. Viongozi wote wa chama wale ngaza wale. Shemeji. Shemeji kwenye mambo hela wanaweza kusahau ile tukio. Dr. Sam ametuchangia vile vile. Vai karibu. Yaani hebu sasa mq sasa Viongozi wote wa chama wa chochote ulichonacho. Kesi hizi pesa ongeza misha kwanza. Zipunguze hizi.
Katibu, naomba box. Njoo na box.
Mheshimiwa Mwalimu
Box.
Salum Mwalimu, tafadhali sana. Sasa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa DC, nasubiri maelekezo yenu. Asante sana, asante sana mwenyekiti wetu wa BAWACHA mkoa Amani Golugwa, katibu wetu wa kanda 100,000. Oh, sasa hapa kuna maana kimetokea. Well. Waziri anasema tujumlishe, tujue ni shilingi ngapi. Alafu tunataka kama milioni 10 tunatafuta. Alafu waziri sasa akashangaa hapa amemaliza ule mkeka. Zuberi njoo. Naibu katibu mkuu samani, Mheshimiwa naibu katibu mkuu nimekuita katibu wa kanda, samehe sana. Oh, jamani naibu mstaafu naibu katibu mkuu wetu amechangia shilingi 500,000 kwa ajili ya msikiti. Mungu akubariki sana. Asante sana. Nani? Matias Yamunda, ulikuja na waziri wewe, yuko wapi? Hebu wale ambao wamejikausha lakini wanaona hili tukio wanyoshe mikono juu. Kwa sababu kausha huku.
Doris. Wewe Yosefa na Doris. Njooni hapa. Kidogo hata umwangukie mtu nyuma huko Yosefa. Ulikuwa na bendi kabisa hivi. Mwenyekiti wa Mbulu mji kashaleta pesa. Ya Munda hapa 60,000.
Wana akaunti ya benki. Na akaunti ya benki. Tunaomba namba ya benki.
Aha. Ah, jamani haya. Asante sana, asante sana viongozi wetu, wapiganaji wetu wote. Hii ndo Chadema.
Namba ya benki. Kulikoni kuweka kwenye simu
Nani? Zinge. Sawa Eriki. Na wewe saidia kukunja kunja zile chap chap hapa. Saidia kuzikunja kunja zile chap chap hapa. Wewe Binde. Wewe unaonesha watu tuleta hela hapa. Umeshaleta?
nyingine.
Eh? Eti amekuja huyo? Poa, haya.
Laki.
Mama Sabina karibu. Shehe, kwenye Qur'ani huwa kuna fungu la 10 la mtu anayefanya kazi. Kwa msisahau mtalipa mtampa. Jamani, karibuni, una 10,000, 5,000 ni sadaka, sio?
Ndio.
Arusha mjini hapa tumeanza na dola hapa. Tunapokea na dola pia.
Sawa. 10 10 eh?
Nimewaza kitu kizuri sana Sheikh. Kabisa.
Sana.
Nimewaza jambo la maana kabisa ile.
Na mchaga boy.
Ya kabisa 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 hakuna.
Uko hapa. Uko hapa. Kuna acha mdogo ule pale mkubwa kabisa. Ndio msikiti mama yule pale mkubwa kabisa.
Nataka kufika kuchukua hizi ya kujaza.
Hizo ziko ngapi mdogo?
Ila
Oh, Mama Wanza. Sasa ngoja. Mama Wanza shilingi ngapi? Ngoja. Alafu na mimi hapa na kuongezea 25,000 unakuwa umetoa 50 mamangu.
lete kuongeza tunaiona. Mimi si nimesema ni fungu la 10.
Mama natoa kwenye simu. Natoa kwenye simu.
Na kwa hamna shida.
Okay. Ya, okay. Ili tukio likisha na sisi tunamaliza. Sio jamani ya? Tumepata milioni 1.23. Oh, bado zinakuja pesa. Mungu akubariki sana kamanda. Sasa
Watu wote mwenye 100 200.
Sasa hapa tunaanza, Mheshimiwa Waziri. Tumetoka mbali sana. Mnakuja wawili. Sasa mkitoa wote kwa pamoja sitaonekana, siaje mmoja mmoja ili kila mtu atoe zake. DC. Karibu mheshimiwa.
Ongeza hapo unipe hesabu.
DC pamoja na naibu wetu waziri wako hapa. Okay, karibu.
Msikiti ni milioni 15.
Mmeshaanza kujenga?
Msikiti umeshajengwa na maana tunafanya finishing. Ni kwenye finishing.
Leo tutawapa kwa sababu ya nani ile tukio, mimi nitatoa kwanza 500,000, alafu na ule utaratibu mwingine tuufanye.
Sawa. Sawa.
Nipe ile namba
Bwana Yesu asifiwe. Shehe, kwanza tumesema tumekubaliana kutoa amount fulani hapa, lakini tukasema kama ambavyo mmesema tusitoe ahadi, si ndio jamani? Tusitoe inaitwa ahadi? Tusitoe ahadi. Tumekubaliana hapa na DC, utabaki naye DC. Shehe
0683 85 0685 mheshimiwa. 685 tayari? 02
hapa tunaweka hela
30 alafu 09.
0685 02 30 09.
0 Itakuja Hamisi Salim.
Tunaweka 500,000.
Nzuri eh?
Kuna hela inawekwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya 500,000 itaingia hapo sasa hivi. Alafu na zilizoingia uniambie
Hamisi Salimu.
Nani? Okay, Amin Salim.
zimeingia ngapi?
Okay, Amin Salim.
Hamisi Salim. Zikiingia zilizoingia zote uniambie, tunataka tuzitangaze hapa.
Kwa hiyo
Okay. Okay, asante baba.
tumemaliza.
Mungu akubariki.
Sasa shehe, tulikuwa na ujumbe wetu sasa hapa na Mheshimiwa DC pamoja na alichokuingizia DC, tulijua tu kwamba inaweza kwa sababu ni ghafla. Kwanza tunakushukuru kakaangu Lema kwa kujitoleeni kuhakikisha kwamba mnafanya hii kazi nzuri ya Mungu. Tukafikiri huu ni mwezi wa pili, kesho kutwa mwezi wa tatu, najua mjamaliza. Tuje mara moja na mkuu wa wilaya tujiorganize, tuje tumalize hiyo milioni 15 na marafiki zetu, tumalize chapu ili tusiondoke tukakuachia madeni madeni. Kwa hiyo mimi nitaongoza hilo jopo. Lema anajuaga kuninyoosha, lakini DC yuko hapo, unaenda tu kwa miguu. Unaenda tu kwa miguu, huwezi kutembea kwa miguu kama unafanya mazoezi usipate kiriba tumbo ukaenda ukafika nyumbani kwa DC, si ndio? Unafika kwa DC alafu mambo mengine unafanya na utakuwa na afya sana shehe. Kwa hiyo we tembea kwa miguu, nenda naye tu organize kwa pamoja, tutakuja tutakusaidia chapu alafu tutaondoka. Na mimi nitakuwa narudi kwenda Siha kukutana na mwenyekiti wangu.